Mshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kunipa fursa ya kuzungumza haya machache kwenye muda huu, takriban saa 5 na dakika 20. Saa 5 dakika 20 nimepata fursa, nilikuwa na wazo nalifikiria kichwani, nikaona ni bora wazo hili niliseme. Nafikiri linaweza likaleta tija kwa Watanzania wenzangu na wasiokuwa Watanzania ambao wananifuatilia. Nafuatiliwa kila kona ya nchi na nchi zingine za Afrika. Kuna watu wengi South Africa, kuna watu wengi Uingereza, Marekani, katika falme za Kiarabu, lakini katika nchi za Afrika. Na mwezi huu nimekuwa mtulivu, sipati namna ya kusema kutokana na ratiba yangu imebana sana. Nami si muda mrefu nitasema, lakini leo niseme machache kama nukta 4 hivi. Nukta ya kwanza, ningependa kutoa ushauri. Nitoe ushauri wangu kwa watu tofauti tofauti. Unapokutana na jambo au linapokukuta jambo au unaposikia jambo, kwanza lipokee. Jinsi litakavyokuwa, liwe la kufurahisha, liwe la kukaraisha, liwe la kuhatarisha, kwanza lipokee. Ukishalipokea likubali. Ukishalikubali jiulize, kwa nini jambo hili limetokea? Aliyofanya jambo hili ni yeye kwa akili zake au si yeye? Ni nani aliyofanya jambo hili? Na kwa faida ipi? Kwa malengo yapi? Kabla ya kusema chochote. Baada ya hapo, tafakari kwa kina ni namna gani unaweza ukapambana na jambo hilo, ukalipatia ufumbuzi jambo hilo, na ukaenda nalo vizuri bila mihemko aina yoyote ile, na hatimaye ukafika katika malengo unayokusudia. Malengo unayokusudia au ufumbuzi wa kilichokukuta, hata kama unaweza ukapata changamoto ya kushindwa kudhibiti hisia zako, ukashindwa kuvumilia kutokana na jambo ulilolipata, lakini ushauri ni kwenda taratibu nalo. Hata kama presha yake ni kubwa, inaweza ikakufanya ukaharibu au inaweza ikakufanya ukatengeneza, lakini kikubwa ni kuvumilia mapungufu ya mwenzako au mapungufu ya jambo hilo au ufumbuzi wa jambo hilo, yani ukawa utulivu wa kile kilichokutokea, ili uweze kuona ni namna gani unalipatia jawabu stahiki jambo hilo, na hatimaye kila kitu kikaenda vizuri. Muda si mrefu T.R.Msigwa atakuwa na mazungumzo na vyombo vya habari. Lengo la kuzungumza na wanahabari nitalisema siku ile itakayofika ya kuzungumza na wanahabari. Lakini kwa nini tunataka kuzungumza na wanahabari? Ni swali unaweza ukajiuliza. Kuna watu wanasema pasipo shaka yote, T.R.Msigwa uko hatarini. Hata kijana mmoja South Africa amenipigia simu, ameniambia, T.R.Msigwa, angalia sana watu wasije wakakuua, kwa sababu hawataki kuona watu wanapata ufumbuzi. Ninayapokea yote ninayoambiwa kwa umakini mkubwa, kwa utulivu mkubwa, lakini hakuna ziada zaidi ya Mungu. Hakuna. Mungu hakitaka ya kukute yatakukuta, hakutaka ya kukute hayatokukuta. Kinachotakiwa ni kuwa makini sana na kile kilichokutokea. Kwa nini nimeyasema haya? Ni kuandaa kisaikolojia watu wa aina mbili. Watu wa aina ya kwanza, wale wanaopokea majibu ya wewe sasa umeathirika. Kwanza likubali. Mama yangu Mungu amweke mahala pema, Abrahamu, Alikuwa anasema maneno mengi sana, lakini mawili akipenda kuniambia mimi sana. Moja anasema, mwanangu, mjinga ni mkwenda, mkurudi njia anaiona. Hii ni kauli kubwa ambayo mama yangu alikuwa akizungumza. Lakini kauli ya pili akinisisitiza na akiniambia kila kukicha enzi ya uhai wake, akinilea kama mwanaye, ananiambia, mwanangu, sio kila neno litakuwa neno, sio kila neno litakuwa neno. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini Msigwa anazungumza hivi? Tulia, dhamira yangu ni kukuweka sawa wewe uliopata majibu ambayo yanakatisha tamaa au majibu ambayo yanapunguza nguvu ya matumaini ya maisha yako. Pokea kama wewe ni mwathirika, jikague, ni umeumilia wapi, kweli umeumia kwa ushahidi gani? Sasa okay, umeshaumia, unachukua hatua gani ili kuondokana na tatizo lililokukuta na likuache salama? Ni namna gani unapigania uhai wako na kila kitu kikabaki salama? Hili ndio jambo zuri ambalo nimependa kuambia wagonjwa, wagonjwa wa kansa, wagonjwa wa matatizo mengi ambao wako kwenye hali ngumu. Kwanza wayapokee hayo yalowakuta, lakini pili watafakari huku wakimtegemea Mungu, ni namna gani wamuelekee Mungu, wamuombe vipi Mungu kutokana na imani zao na taratibu zao, ili Mwenyezi Mungu awaletee tafifu ya afya yao na waweze kutoka kwenye hali duni au hali ngumu ya maradhi na hatimaye waweze kupiga hatua. T.R. Msigwa, dhamira yake, makusudio yake ni kuona watu wengi wanapata furaha, na mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Huwezi mtu kurusha jiwe kwenye mti ambayo hamna embe. Kwa hiyo watu wenye dhamira hiyo, acha waendelee na dhamira yao. Ukisoma historia yangu ni ndefu na ina ukakasi sana na inaumiza sana kutokana na changamoto tofauti tofauti nilizokutana nazo katika safari ya maisha. Changamoto ngumu sana, na watu wengi wamejitahidi kufanya kila linalowezekana kuwa ni moja ya sababu ya Msigwa akwame wapi au aanguke wapi au afeli wapi. Lakini huwa nawaambia neno moja tu. Safari moja nilikuwa natoka Chita, kipindi kile mvua ni nyingi sana, kutoka Mbingu mpaka Chita huko Mlimba, ile barabara mvua ilikuwa, haujui barabara ni ipi, haujui shamba ni lipi, magari mengi yamekwama. Dereva wangu anaoniendesha akaniambia, T.R. Msigwa, kwa hali hii hatuna ujanja, gari yetu ndogo, tulale tu. Mimi nikamwambia ninavyoamini mimi tutafika salama tena kwa wakati. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia dua za watu wanyonge hawa, dua za watu wote hawa, ukipita kama vile ukiona gari yangu kila mtu anashangilia kama president anapita. Nikajaribu kukaa na kufanya utafiti, wanasema bwana Msigwa umewasaidia watu wengi sana. Nimekutana na kina mama waliopoteza watoto wao wote, wamepata ugonjwa wa kupooza, tumewainua, wameniona, wamekuja kunishukuru kwa kuleta mchele kilo 1 na kuku. Walivyoniona wakapiga magoti, nikamwambia hapana, hizi ni dua za watu ambao wameingia kwenye dhiki ambayo hawaijui, kutokana na uwezo wa taaluma yao hawakuweza kupokea walichopewa, kimewaathiri kwa sababu wamepokea kitu ambacho kimewashtua na kimepoteza saikolojia zao, na hatimaye wakawa duni na hatimaye hali yao ikawa mbaya. Kwa maelekezo ya T.R. Msigwa na matumizi ya dawa 4A9, watu hao wamefanikiwa, na sio mmoja, wawili au watatu, watu wengi sana. Nimeshuhudia mwenyewe nikitembea na dereva wangu mimi na watu wa kamera na wanahabari, tumejaa gari yetu, tumetembea takriban vijiji zaidi ya 1000 na watu 90% watu wanashukuru. Kwa hiyo hawa wanaotaka kusema watamdhuru Msigwa, Hatuwezi kuwakataza, ni mtazamo wao, ni mawazo yao, lakini na hawa wanaotaka kumwombea dua Msigwa endelee kuishi, Msigwa endelee kuwasaidia, hatuwezi kuwakataza, ni mawazo yao, ni mitazamo yao, lakini sisi kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha tunaleta furaha kwa waliokosa furaha, tunaondoa matatizo ya maradhi kwa watu ambao kipato chao sio rafiki. Kuna mama mmoja pale Ifakara, alikuwa anatumia mashine ya msaada wa kupumua. Moyo wake umezungukwa na maji, hawezi kula, watoto wake hawana uwezo wa kumsafirisha kumleta Dar es Salaam, na Dar es Salaam wakubwa kupima wala hawana habari na wewe. Unalipa milioni 2 ndio unafanyiwa vipimo, kuwekewa msaada fulani ni milioni 6, jumla ni milioni 8. Mama yule angepata wapi uwezo ule? Na ni dawa fulani ambayo ndio zimesababisha madhara yale. Mama mmoja ananiambia zinaitwa karanga. Nikawashauri tumieni 4A9 katika njia ya uji mwepesi sana, upite kwa njia ya mpira. Ametumia wiki moja, wiki ya pili wakaondoa mpira, na hatimaye mama yule ameweza kulima shamba la mpunga na akanilimia na mimi kama zawadi. Nikaenda kwenye shamba hilo na akanikabidhi shamba la mpunga heka moja, nikala mpunga uliolimwa kwa niaba ya shukurani. Mama yule anamwimba Msigwa kila kukicha kutokana na kile nilichokifanya. Kwa hiyo ninaamini kwa uwezo wa Mungu, kuna watu wanampiga vita Msigwa, kuna watu wanamuombea Msigwa, lakini mwenye kauli ya mwisho, mwenye uamuzi wa mwisho ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anawaona hawa na anawaona hawa. Kwa hiyo ninaamini tutafanikiwa. Niwaondoe hofu, niko makini, najua ninachofanya, nafanya ninachojua. Changamoto, hakuna kazi iliyokosa changamoto, lakini kila siku tunatafakari kwa kina, tunawezaje kuzitatua changamoto hizi na kila kitu kikaenda vizuri zaidi na hatimaye tukafikia mafanikio. Kwa hiyo ni fursa, wakati naongea na vyombo vya habari, ni fursa wewe kuuliza. Ni ugonjwa mmoja ambao ndio unaozungumza sana, una vipimo takribani aina 7-8. Kila kampuni inatoa aina yake ya kipimo. Mwenye akili ndogo anaweza akapata wakati mgumu, lakini mwenye akili pana atajiuliza kwa nini ugonjwa huu uwe na aina 5-6 ya vipimo? Hilo ni swali la kuweza kujiuliza. Lakini swali zuri zaidi, njia fupi zaidi aliyotumia T.R.Msigwa ni ndogo tu, kuhakikisha mawasiliano ya kipimo ya damu ile ya mwanadamu na dawa iliyokuwa ndani ya kipimo ule, yale mawasiliano au mwendano ule haukubaliani. Na ukisema kipimo kimeharibiwa, hatukukatalii, ni mtazamo wako. Ukisema hatukuondoa virusi, tumeondoa antibody, ni mtazamo wako. Yu lote utakaosema ni mtazamo wako. Lakini mtazamo wa T.R.Msigwa, tumeweza kupunguza lile wingu ambao nyie wenzetu mnaita virusi kwa kiwango kikubwa zaidi, na hatimaye ule mstari unakuwa wiki na hatimaye unapotea zaidi. Tumeona, tumekaa muda mrefu, tumesema muda mrefu, ni wakati sasa wa kuanza kuonesha hatua ya kwanza ya kumaliza tatizo hilo. Lakini wale watu tutakwenda nao hatua pili, huku tukitizama, je, ndani ya miezi 3 virus hawajarudi, ndani ya miezi 6 hawajarudi, ni dawa gani tunawapa ili kuwasubiri kwa muda wa mwaka mmoja ambao nyie mnaita chanjo, ambayo itakuwa ni ya kumeza kwa muda wa mwaka mmoja, alafu tufanye tathmini. Baada ya tathmini hiyo sasa T.R.Msigwa anaweza akaeleza zaidi ya kikao atachokifanya na waandishi wa habari kueleza hatua aliyofikia na baada ya hapo hatua anayokwenda kufikia. Kwa lazima tumueleze amri jeshi mkuu wa taifa letu, kwa kuwa ndio kiongozi wetu, kuwa tumefikia hapa. Lengo letu ni kufika hapa. Ndio kazi hiyo ambayo T.R.Msigwa anatarajia kuzungumza na vyombo vya habari. Na maana kuzungumza na vyombo vya habari ni kuwafanya Watanzania na sio kwa Watanzania waelewe T.R.Msigwa safari yake ilikuwa wapi, sasa hivi yuko wapi na anatarajia kufika wapi, na changamoto ninazokutana nazo, pasipo mashaka yote, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata mafanikio makubwa na tutazipatia jawabu. Maneno yangu machache kwa siku ya leo niishie hapa. Nitaendelea tena kila ninapopata fursa kuzungumza maneno machache kwa niaba ya kuelimishana, kuelekezana na kufikia katika lengo tunalokusudia. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.